Wahi kufika pale Kongo. Hebu tuambie kwanza imekuwa kuwaje mpaka wewe kutoka hapa mpaka kufika Kongo?
Kongo bwana nilikuwa naenda na malori.
Na mnasafiri usiku na mchana bila shaka.
Nakula naondoka usiku na mchana. Kama gari kwa mzuri napiga usiku na mchana.
Nasikia kuna vichangamoto fulani ambavyo vinapatikana barabarani hususan masaa ya usiku. Unaweza kukuta kuna mtu kavaa kanzu mbele, ukifika umuoni. Unaweza kukuta kuna ndugu yako pale labda unamkuta mzazi kabisa pale. Ukifika umuoni vipi? Yanatokea hayo?
Hiyo binafsi mimi mwenyewe ilinitokea. Nimekaa mbele. Brother ananiambia udogo umeona kile mbele kitu gani kile? Nikamwambia kitu gani? Hebu shika hiki. Alimpa kidude fulani kama kilizi fulani hivi. Aseme tulikuta mnazi katikati ya barabara. Brother nakwambia ukikaa pembeni, akaambia ukikaa pembeni hapa tunakufa. Unajua ule mnazi tuliugonga ule, yani mpaka mimi mwenyewe nikainama hivi kuna hapo sasa kioo kinapasuka. Tumeenda mbele akaniambia hebu nigee hicho kidude changu. Umeona? Yani gari ningepeleka kushoto, yani uwaga mara nyingi sana usiku madereva wanaangusha gari kwa vitu kama hivyo. Unaweza kukuta kama mtu kakaa mbele, au unaweza kukuta labda joka linapita hivi, au unaweza kukuta kama mamako mzazi babako yuko katikati. Sasa huyu baba kaja kufanya nini mgonge? Hebu nikwepe ukikwepa unaleta madhara kama hayo.
Yumo.
Ndio gari nyingi sana zinaangukaga kwa ajili kama wewe unaweza kujiuliza hii gari mbona mzima? Lakini imeanguka kwa hivi dereva hapa kaangusha angusha vipi gari? Yaani vitu kama vinatokea barabarani. Hata kama mwenyewe traffic akija anaanza kucheka kwa sababu dereva hapa kaangusha angusha vipi gari? Lakini huwezi kujua nini kilitokea pale ilipoanguka gari.
Kwa hiyo kumbe hayo mauzauza ambayo tunasimulia humo barabarani yapo kiukweli kweli yani.
Ni hapo kweli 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 kweli. Mimi mwenyewe siku moja natoka zangu Mabibo na uli zangu hapa ni Mbagala.
Yes.
Hapo kwa Azizi Ali hapo kuna mzigo tunaenda kupakia kule. Gari yani pale pale jamani kwambia watu gari ikaanguka ile. Kuanguka ile gari mimi kanifunika ile nilikuwa na kikeli. Ile gari ikanifunika. Sasa mkuya watu pale tubebebe mandizi wakajua tumeona vitu vya maana tumechukua, kumbe hamna vitu vya maana wala nini. Vitu kama hivyo vinatokea barabarani vipo sana. Yani utakuta mtu anajiuliza hivi hivi hapo kaangusha vipi gari? Mbona sehemu tambalale? Dereva mzembe, so uzembe. Hivyo ni vitu vipo vinatokea na hivyo vitu vipo mpaka kesho.
Kwa hiyo nikisema kwamba madereva wengi ambao wanasafiri wanakuwa na tu vitu kidogo kwa ajili ya kuweza kujilinda.
Dereva wote anaweza nchi za nje sikuficha. Yani lazima awe na mambo fulani mfukoni mwake. Labda aende kwa babu, bwana mimi nataka nisafiri kidogo hivi. Ile ukienda hivi hivi. Yani kwa kweli, yani unaweza kupiga tipu mbili tatu unaangusha gari. Alafu bosi hawezi kukuelewa. Gari yangu mpya namba D leo hii tipu ya kwanza umeangusha. Yani kwa kweli hawezi kukuelewa kabisa.
Kwa hiyo utoto vitu ambavyo wanakuwa nato ni sana sana vipo Tanzania au kule Kongo au mauzauza ambayo yanatokea.
Yani hivyo vitu vipo Tanzania, Kongo, vipo vitu kama hivyo. Yani vipo kabisa yani. Ndio maana ile Mungu dereva anaweza kuambia mimi bwana kesho mimi sisafiri bwana. Bosi nisafiri siku fulani. Kwa nini usafiri? Tulia kwanza bwana. Anaweza kwenda sehemu fulani bwana, babu mimi nataka nisafiri, nataka niende sehemu fulani. Ile nchi ya watu niende na vipi? Hebu mjukuu wangu hebu njoo kwanza nikupigie chale mbili tatu hivi. Ile inakuwa kama kinga yako wewe, sio kama unamzuru mtu. Hapana, huwezi kumzuru mtu. Ila kwamba wewe mwenyewe ujiweke vizuri yani.
Kwa hiyo katika kipande hiki cha kutoka hapa Tanzania kutoka mpaka Zambia, kutoka Zambia mpaka Kongo na Kongo yenyewe, ni kipi kipande kigumu sana kwa madereva?
Kutoka pale Tunduma kuitafuta Zambia. Pale yani kuna msitu mkubwa sana pale. Nakumbuka siku na mimi mwenyewe nilishikwa na haja kubwa. Brother kaniambia yani usitoke hatua tatu kutoka kwenda mbele ya barabara. Tukamwambia brother kwa nini? Yani msitu unaongoza sana kwa nyoka. Nyoka wakubwa sana. Chukua maji yako hata nyuma ya gari kwa hiyo jisaidie. Ila usitoke, naweza kukosa mdogo wangu hivi hivi. Kweli mimi nimejisaidia, tumetoka pale tunawasha gari. I say brother tumefika mbele tunakuta bonge la joka, ni bonge la joka linakatisha barabara. Brother katia mguu kati. Kasimama, uko unamuona yule? Unamuona yule? I say nilikuwa nasikia tu chatu, kuna chatu wakubwa, chatu wakubwa. Siku ndio nilimuona chatu. Sasa nikaona hebu nilikuwa najiuliza chatu anameza mbuzi kweli au anameza binadamu? Ndio siku nikaamini kweli chatu kumbe yuko vile. Bwana unaweza kutoka mdude kama gunia ile hapo dude lingine.
Yeah.
Yeah.
Kongo hiyo.
Kongo hiyo.
Na tunaambiwa kuna misitu mikubwa sana kule, ni uhalisia kumbe katika hivyo vitu.
Misitu ipo ni mikubwa afu ni hatari kama nilivyokuelekeza, ni wadudu wa usiku wengi sana wapo kule, wengi sana. Hususan kutoka hapa Tunduma boda kuna itafuta ndola ndola hivi. Ule yani pale kuna msitu mkubwa sana sehemu zile pale zile.
Okay, sawa. Unatuambia alikwambia dereva kuna kitu fulani ukishike ukikamatie hivi, kilikuwa kitu gani?
Yule pale yeye mwenyewe anajua kwa alikuwa kama ni mzizi tu fulani hivi ulikuwa.
Ilikuwa
Kama ni mzizi tu fulani hivi ulikuwa.
ambacho ndio ulikuwa kama kinga kwa ajili ya nani?
Kinga kwa ajili ya watu wabaya, kama unaweza kukuta mtu kweli kavaa, unaweza kukuta mwanamke mmoja mzuri hivi. Huyu mwanamke katokea wapi? Kumbe ndo vitu kama hivyo. Na hapo Dar es Salaam yalikuwa ishanitokea mambo kama hayo. Kipindi kulikuwa shemeji yangu alikuwa anakaa Kijitonyama, kituo cha polisi kwa nyuma pale, Panga pale. Sasa alikuwa anakaa na sister wangu. Na mimi katika kuflirt maisha, kana baba na tukashinda shinda pale Nani hapo barabarani hapo tukashinde pale. Kwa nini brother wote tuna kigari changu pale. Tukachukua gari pale siku tukapaki pale, akaja demu mmoja hivi. Nataka mnipeleke hapo nani makumbusho hapo. Makumbusho twenzetu tumempakia kwenye gari. Kakastia nyuma, mimi nimekaa mbele. Nilipoingia kwenye gari, yule sikuwa zimecheza, nikamwambia shemeji, hii safari mbona ngumu? Tumekwenda demu kanyosha mguu hivi. Kunyosha mguu hivi tukiangalia, shemeji jaribu angalia kwato bwana. Pop. Gari akapiga kule mtaro kule, lakini bahati nzuri hatujaumia wala nini. Tuangalia jamaa demu hayupo yule. Umeona bwana? Tunarudi tukakutana na demu mwingine pale pale Moroko. Katupiga mkono. Wapi? Tukawa tunaenda Mwenge hapo. Basi hata lift tusaidieni sasa usiku. Sasa shemeji akawa anamsimulia yule mwanangu. Unajua kazi ya leo kulikotokea ni mbaya sana. Kwa nini shemeji? Kwa nini shemeji? Nimempakia mwanamke. Nimeona yani vitu vya ajabu nimeziona kwato. Unajua yule mwanamke akasema kama hizi. Isee. Shemeji akaniambia bwana tena tukapaki gari kwa siku leo mbaya sana. Siku ya leo mbaya tukapaki gari. Vitu kama hivyo barabarani vipo, ni vipo vingi sana.
Vipi?
Hususan kama kutoka pale Moroko unatafuta Salenda. Pale yani kile kipande ndio kibaya sana pale. Kuna mbuyu mpaka leo pale umeshindwa kukaa Ulumbueni pale ni sehemu moja pana mauzauza sana.
Unajua nilikuwa nasimuliwa sana hiyo story ya jini kwamba mtu kampakia afu anakuta kwatu afu mtu anauliza kama hizi anaruka, yaani kumbe ni vitu vya kiuhalisia kabisa.
Yaani hivyo vitu vya kuhadisia na vipo. Yaani hususan usiku ni vitu kuanzia majira ya saa 8 unatafuta saa 10 saa 10. Hivyo vitu vipo sana kwa madereva au madereva taksi, hata dereva pikipiki mwenyewe ya boda boda. Vitu kama hivyo wanakutana navyo sana.
Okay.
Na kipande hiki hapa kutoka roundabout kwenda Charambe unatafuta Kizuiani. Na hiki kipande nacho yani usiku vitu kama vipo sana.
Sana.
Unaweza kukuta mtu usiku anatembea afu mrefu kweli kweli, hapo unajiuliza sasa mtu yuko katokea wapi, urefu uko upata wapi? Hivyo vitu vipo Kimbagala Mbagala hii vipo.
Bagala nasikia bwana kuna watu bwana wana mambo yao hapa kutoka huko kwenu kwenu Lindi, Mtwara huko sio poa yani.
Hivyo vitu vipo. Juzi tu mwenyewe nilikuwa napiga kazi hapa. Yaani gari sio hapo msikitini minasa vipi sijui. Tangia saa 5 mpaka saa 3 gari haijatoka mzee. Pambana huku na huku, ikabidi nipige mzigo wote chini. Baada kupiga mzigo wote chini, nikapambana pale kufanya kazi.
Nilisikia hiyo.
Hivi jiulize kitu kimoja, skaveti inaweza kushindwa kuvuta gari. Nimeleta cheni ya kwanza imekatika, nikaleta cheni ya pili imekatika, nimekatika mpaka bomba mzee.
Haiwezekani.
Hapo wazee wanakaa wanakuangalia tu, wana story na wewe, wanakuja anaongea hivi, anakuja anaongea hivi. Huyu anaongea hivi, anaongea hivi. Lakini sisi tukaomba Mungu tu hivyo hivyo, tumepambana hivyo hivyo mpaka gari lilipotoka. Kazi ilikuwa ngumu kweli kwa kweli. Yaani ukiodisia vitu kama hivyo ni vipo kabisa.
Ndio maana bwana kuna watu wanaamua kutumia tu vitu tu wengine, lakini wengine ambao bwana mambo hayo sio bwana, tunaenda kwa kanisani tu au msikitini, tunaamini zaidi katika hivyo. Wewe unaamini katika nini?
Unajua hivyo vitu ndio unaweza kuviamini, lakini Kitanzania au Dar es Salaam usipende sana kuamini vitu kama hivyo. Eti unalala kitandani Mungu yupo. Sasa unalala kitandani unasema Mungu yupo, anakusaidia vipi? Hebu jisaidie kwanza na yeye ndo atakusaidia. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi kuna wataalamu, mtu anaweza kwenda hospitali akaa, huyu mbona ugonjwa hauonekani? Huyu mbona ugonjwa hauonekani? Bwana, huyo nesi mwenyewe anaweza kuambia bwana kijana. Ila adhabu za kule bwana. Yaani wale wanakupenda ukifika pale bandarini, ukipakia mzigo ukishafika kule nini ni shida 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 sana. Bosi anaweza kuja na kuambia papa, endelea chunga chunga, endelea kusubiri sijapata mteja. Unaona bwana? Yaani ni usumbufu. Unaweza kusema yani kwamba ukifika kwanza Tunduma pale, unakuuliza unaenda wapi? Kongo. Isee pole sana. Utakuta mtu mwingine kama anarudi kule anakupa mchele hivi, sabuni, sukari, sababu vitu vingi sana watu tunanunua pale Mbeya. Sababu kule tunakaa kwa kweli, yani hata mkeo unaweza kuja kukuta nyumbani kwa kweli. Hata washafanya mambo ase. Unakaa vibaya mno, ni shida sana ukienda kule wale jamaa wanasumbua sana.
Okay, sawa sawa. Na mnakwenda na roli kule, mnachukua muda gani kutoka hapa TZ mpaka mnafika Kongo?
Ise unaweza kuchukua hata kama mwezi yani uko kule.
Mwezi mzima bado mnasafiri njiani tu.
Wiki mbili hivi tatu, ile ukishafika kule ndo kuna shida. Kule kushusha mzigo, yani mpaka ushushe mzigo mzee ni shida sana. Shida ni usumbufu mkubwa sana.
Na ugumu uko wapi sasa mpaka mnachukua muda mrefu kufika?
Ugumu uko kwa matajiri wa kule. Hapo Tanzania mkitoka nakupenda vizuri sana. Lakini ukishafika nchi za kwao kule, yani mpaka ushushe mzigo ni usumbufu mkubwa sana.
Yeah, okay, sawa.
Kila ukienda bosi anakuja anakupa tu makuta au kule hela wanasema wenyewe makuta. Anakupa hela kidogo, papa chunga chunga, endelea kusubiri. Yaani utakuta mtu anakuagizia mzigo, ukishafika kule, yeye tena anaanza kutafuta wateja. Labda Kinshasa huko, wapi wapi, anatafuta wateja. Unaweza kukuta kwa mfano kama mzigo gari na shangaa tu nakuja. Hebu toa kitu fulani. Unafunga geti. Toa kitu fulani unafunga mlango. Yaani ni usumbufu mkubwa sana.
Yaani kana kwamba wao kule hawana store za kuweka store, hiyo hiyo gari mlioenda nayo.
Yaani hawana store ya kuweka kule. Yaani uwe na bahati sana kukuta mtu ana godown lake kama unavyoona hapa, weka stoko. Yaani mara nyingi sana mzigo unauzwa kwenye gari. Yaani ni mmoja mmoja sana ambaye anaweza kufanya ustaarabu huo. Sababu umekaa siku nyingi sana, hebu shusha mzigo, weka hapa gari irudi. Mwingine utakuta dereva mwingine anasusa gari kabisa, anaiacha anarudi Tanzania kutokana na usumbufu wa kule.
Sawa. Na huo usumbufu wote ambao wanawapatia kule, sasa vipi kuhusiana na chakula hapo katikati? Wanakuwa wanawasaidia au mnajangaikia wenyewe?
Na ndio maana madereva wengi wanaotoka Tanzania kwenda nchi za Kongo, vitu vingi sana woga wananunua pale Mbeya. Pale utakuta unanunua sukari, unanunua mchele, unanunua unga, sabuni, yani mpaka mafuta ya kula, miswaki. Sababu ukisema ununue vitu vya kule, utakuta unatumia hela mpaka unaishiwa.
Yes.
Na bosi wewe akishakupa meleji yake tena hapo ukimpigia tena kashakukabidhi gari, kashakukabidhi. Hawezi kukuelewa.
Na ikitokea sasa vitu vimeisha ambavyo mmeenda navyo inakuwaje sasa?
Na ndio hapo sasa unaanza kutembea kwenye magari ya Watanzania wenzako, kwa sababu kule hakuna ukabila. Ukikuta gari TZ bwana, mimi nimeishiwa ndugu yangu, anakuchukua mtoto kwenye chai bwana. Twende tukafanya hivi bwana. Twende tukatembee pale bwana. Kwa kweli tushafika kule Watanzania wote tunapendana sana. Tunapendana sana. Sio kama unavyoona mtu ukapita pale unamfanyia hivi, ila ukishafika nchi kama zile, yani tunapendana sana.
Yes. Sana. Na kutoka hapa mpaka Kongo unatuambia ni almost wiki mbili. Kuna mnapita njia gani kwanza, ya Zambia au Malawi?
Tunapitia Zambia, kupitia Tunduma Zambia, tunaonga Ndola na tunaelekea hapa.
Mpaka mnafika kule.
Mpaka tunafika kule.
Na kunakuwa kuna usumbufu gani hapa, changamoto mnazozipata mpaka kufika kule Kongo?
Changamoto kwa kweli ni askari wa kule. Askari wa kule hawaelewi. Yaani akikukamata askari wa kule, yani hapo isee atakusumbua sana. Sio kama askari wetu wa Tanzania hapo unaweza kuja kuongea naye nini. Ila askari wa kule akikukamata, yani ni shida sana yani.
Na katika kosa lipi sasa hapo anakuwa amekukamata?
Kuna mambo mengi kwenye gari, labda tairi kipara, unaweza kipara, gari labda mbovu, indicator labda moja haipigi. Ni visababu tu vya vidogo vidogo unavyojua tena askari yani. Visababu vidogo vidogo tu yani.
Hawataki kitu kidogo wa kule Kongo?
Aisee, wagumu sana kwenye rushwa wale. Yaani wagumu sana kwenye pesa. Yaani kama unawapa pesa inabidi umpe pesa ya maana kweli.
Jamani.